Viongozi kutoka bara la Afrika wamehimizwa kuungana ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kufanikisha juhudi za kudhibiti athari zake. Kufikia sasa bara la Afrika linapoteza asilimia 5 hadi 15 ya mapato wastani ya taifa kila mwaka kutokana na athari zinazoambatana na mabadiliko ya tabia nchi. Kenya leo ilitia sahihi mkataba wa kuendeleza utengenezaji wa kawi safi kutokana na nishati ya maji katika uzalishaji wa umeme humu nchini. Helen Aura anaarifu kwa kina.
Siku ya pili ya kongamano la Afrika la mabadiliko tabianchi katika jumba la KICC lilianza kwa kuyataka mataifa ya magharibi na kaskazini kuwajibika madhara yanayotokana na shughuli za kuchafua mazingira. Ilhali Afrika inaathirika zaidi licha ya kuwa na asilimia 40 ya madini duniani.
Many of our countries are headed into debt distress because of climate change. Let's be honest. We are suffering the most, whether it is in the Sahel with drought, whether it is in the Horn of Africa, the suffering is across the globe, but we carry the biggest brunt. I'll contextualize this. And because of climate change, we are forced to divert resources that are meant for economic growth into dealing with the effects of climate change.
Kulingana na Rais William Ruto, bara la Afrika linapoteza asilimia 5 hadi asilimia 15 ya mapato kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, jambo ambalo limezilazimu nchi nyingi kuomba mikopo mingi.
Africa's GDP must therefore be revalued based on its carbon sequestration and biodiversity, which provide global public goods. If this is done, the debt to adjusted GDP ratio of several African countries will be much lower, and they will have greater headroom to borrow more financing to support their development, including investing in the greening of their economies.
The architecture is set up in a manner that if you borrow, it will be difficult for you to pay. And we are saying this in all honesty around how do we get concessional funding? How do we pay as much as others are paying? How do we get Africa away from paying 5 times more?
Huku wanaharakati katika bara la Afrika wakipinga soko la kudhibiti gesi chafuzi, viongozi mbalimbali wanasema nchi za Afrika hazitakubali kuachwa nyuma.
Mr. President.
Mjumbe wa Marekani John Kerry alisema Marekani iko tayari kutoa mabilioni ya dola kila mwaka kupiga jeki ajenda ya Afrika inapojiandaa kwa kongamano la COP28 baadaye mwaka huu huko Dubai. Helen Aura, NTV.
Thank you very much.